Natamani tupate kuketi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana Mwokozi na mchungaji, na nashukuru Mungu sababu amenijali. Leo tunajifundisha kufanya kazi iliyo na tunda, sababu Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, ningetaka wahubiri wanifungulie. Haleluya. Zaeni matunda na matunda yenu yapate kukaa, ni kitabu cha Yohana.
Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Amen. Jambo hili ni jambo muhimu sana kwa kila Mkristo, sababu najua utamu wa uhusiano wa Mungu ni wakati ule unaomba ombi na Mungu anakujibu. Kitu cha kwanza unapata kuwa na confidence kwamba unaye Baba. Kitu cha pili unakuwa na confidence kwamba unajulikana. Kitu cha tatu unajua injili ni kweli. Kitu cha nne unajua kwamba Mungu yu karibu na wewe. Na kwa hivyo confidence ya Mkristo wote huwa inajaswa wakati unaomba ombi na unajibiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati unaomba ombi na unajibiwa, inakaanga ni kama umeanza safari na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo safari ya Mkristo na Kristo ni muhimu sana, na inaanzanga kupitia maombi. Bwana Yesu ainuliwe. And the sweetest of the prayer, it is being answered the way you ask from God. Bwana Yesu ainuliwe. Tuangalie John chapter 6 verse 27, 28 and 29.
Tasoma Yohana Mtakatifu 6 mstari wa 27 na 28. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Ndio. Aha.
Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzidi ili tuzidi kutenda kazi za Mungu?
29. Yesu akajibu.
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyemtuma na aliyemtumwa na yeye.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Msikifanyie kazi chakula cha tumbo ambacho ukikula kesho yake ni kuongea, unaongea jana nilikuwa nimekula, lakini bado unahitaji. Lakini fanyia kazi uzima wa milele. Kuna vitu vitatu hapa Kristo anaambia hawa watu, anasema hivi: msikifanyie kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho. So chakula kinachodumu ni kimoja tu, na ni neno la Bwana. Zamani tulikuwa tunaimba kwamba mbingu na dunia zitapita, lakini neno litasimama. Bwana Yesu ainuliwe. Na hicho chakula kidumucho ni neno la Bwana, hata uzima wa milele. Hii si safari tumeanza ambayo inafika mwaka ujao tarehe fulani wakati fulani inafika mwisho. Hii ni safari mpaka ufike usimani na uingie usimani. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo unastahili kufahamu kwamba wokovu si fasi la siku mbili. Wokovu ni fasi la milele. Hakuna kitu kingine ambacho mwanadamu anastahili kuinvest kwacho kabisa. It is salvation. Because salvation is not only for this world. Unaikiri hapa, unaivaa hapa na unaivaa ulimwengu ujao. Na sio ulimwengu tu ujao, unaivaa milele na milele. Na kwa hivyo kila mwanadamu aliye hai Ikiwa kuna sehemu anastahili kuinvest, it is in salvation. Na ni vyema ufahamu vizuri ili uweze kutenga wakati wa kutosha kwa sababu ya salvation yako na kwa sababu ya neno la Bwana. Penda kusikia neno, penda kutembea kwa neno, penda kujua neno. Bwana Yesu ainuliwe. Tamani sana kupenda neno, kusikia neno, kufahamu neno, sababu neno ni vazi ambalo litakuhifadhi milele na milele, hautawahi liweka chini. In another way, the word of gospel is life. And like you understand that you need life for life. Hallelujah. You need life for life. And so it's your duty to seek life for life. Bwana Yesu ainuliwe. Angalia, Kristo ana advice ya watu. Part C inasema kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Kristo ndiye aliyetiwa muhuri. Yeye ndiye mwandalishi wa meza ya chakula cha milele, na yeye ndiye uzima wa milele. Is the sender of everything. Hallelujah. 28 inasema basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Haleluya. Yesu akawajibu 29, mwaminini aliyetumwa na aliyetumana. Bwana Yesu ainuliwe. Faith is the key of change. Imani. Hauwezi pata mabadiliko yoyote ikiwa hauna imani. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima ujifundishe kumwamini Bwana. Imani. Bila imani hauwezi kumfikia Mungu. Na imani huanza na Kristo Yesu na neno lake ndilo vazi la uzima wa milele. Na kwa hivyo tunahitaji tujihami sana kama Wakristo na tutunze uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu ukweli ni kwamba uhusiano wa mwanadamu na Mungu ukikolea ni mtamu, ni mtamu sana. Utasikia hiyo utamu wakati itafika mahali you can ask something from God na uipokee. Utajua utamu ile nakwambia. Mtu jawa na usujaa, anaondolewa hofu na anakuwa sasa atishiki na chochote because anajua I have God. And I can tell you, afadhali uwe na Mungu usiwe na pesa. Sababu ukiwa na Mungu pesa utazipata, lakini ukiwa na pesa huwezi pata Mungu. Na kwa hivyo mambo yote ambayo yanafungia kujua Mungu, unastahili kutumia pesa yako kujua Mungu, lakini unastahili kutumia Mungu kupata pesa. Haleluya. Umesikia vile nimesema? Unastahili kutumia pesa kupata Mungu, lakini unastahili kutumia Mungu kupata pesa. Bwana Yesu ainuliwe. Ndio sababu Yesu alisema mmepewa bure, mpeane bure. Nataka kukuambia kwamba ni muhimu sana kumvaa Kristo. Ni muhimu sana kuvaa neno lake. Ni sehemu ambayo ni sehemu rembo kabisa ya maisha yako. Sehemu ambayo ni rembo kabisa ni kumvaa Kristo na kuvaa neno lake. Hiyo ndiyo sehemu tamu kabisa. Na hiyo sehemu ururi inaongezewa utamu kabisa uliopita wa asali wakati unaponena na yeye na unapata jibu. Bwana Yesu ainuliwe. Na nataka usiignore hii jambo sababu kuna millions of Christian wako duniani. They pray, na mtu kutoka utoto mpaka uzeeni hajaiona Mungu akijibu. Bwana Yesu ainuliwe. Tumejaliwa hiyo neema.
Kwamba tunaomba saa hii na tunaona. Hiyo ni neema kubwa sana, inastahili ifanye tutetemeke mbele za Bwana, tusije tukaipoteza. Kama kuna kitu tunastahili kutunza kabisa ni uhusiano wetu na Mungu, mahali tumefika na Mungu, na chochote ambacho kinaweza kupunguza uhusiano huo na Mungu tukiepuke sana, sababu mtu ambaye anajua kutafuna, ukimnyima chakula ama akikosa chakula ukonda na ukufa. Afadhali Mkristo ambaye hajawahi ona Mungu akijibu na hajaisikia Mungu akijibu kuliko yule ameona Mungu akisema, akijibu na akitenda, alafu siku moja amke akose kuona Mungu akijibu, akitenda na akinena. Utakosa umuhimu wa maisha. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo cha muhimu hapa ama cha msingi ni kuzingatia hiyo neema ambayo tumepewa, kuitunza, isikawahi potea, ikuwa available. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua ni vizuri sana nikiwa nimetendewa jambo na kuja na kushuhudia, lakini ni nzuri sana tukiwa tumetendewa, sisi wote tuna ushuhuda huo. Bwana Yesu ainuliwe. Si umashuhuri mimi kusimama na kusema kwamba Mungu ananitumia na njia fulani, lakini ni umashuhuri wewe ukisimama na kusema hey, pastor anatumiangwa na njia fulani. Huo ushuhuda umedhibitika kuliko ule wa mtu mwenyewe, si unajua hivyo? Na kwa hivyo ni vizuri sana tutunze uhusiano wetu na Mungu na tumakinike na tukubali kukomaa. Yesu aliwajibu tu rahisi, 29 akasema, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Mwaminini Kristo aliyetumwa na Mungu. Hiyo ndiyo kazi ya Bwana. Kuna watu wengi sana wanafikiria they can do this and that, but I want to tell you, nothing you can do unless you believe Jesus. Bwana Yesu ainuliwe. Hauna chochote unaweza kufanya. Hauwezi ukamsifu Mungu kama uamini. Hauwezi kuomba kama uamini. The foundation of relationship, it is faith. Muaminini aliyetumwa, yeye ni Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu. Muaminini. Jina la Bwana liinuliwe. Tumwamini Kristo indeed, na makuu itatutendekea. Bwana Yesu ainuliwe. Muaminini. That is the foundation of the work of the Lord. Imani. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo wacha tusome kitabu kingine. Tusomee John chapter 7 verse 38. Hapo tu mbele kidogo.
Yohana Mtakatifu 7 mstari wa 38. Aminini ninyi, kama vile maandiko yalivyonena, mto ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Kiswahili changu kinasema aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Amwaminie nani? Kristo, kama vile maandiko inavyosema. Yeye ni njia, yeye ni uzima, yeye ni nuru, yeye ni maji ya uzima, yeye ni kila kitu. Amwaminie Kristo. Unajua unaweza kuamini na usiweze kuamini jinsi maandiko inavyosema. Ni vyema kwa kila tatizo tunalopitia unajiuliza, Kristo amefanyika nini kwa sababu ya hii? Aniaminie kama vile maandiko inavyosema. Jina la Bwana liinuliwe. Kama vile maandiko inavyosema, huyo mito ya maji yenye uzima yanabubujika kutoka ndani yake. So ina maana gani? Kila muhuduma ambaye huduma yake Itarembeka na ipate kumfurahisha Mungu, muhuduma huo lazima awe ameanza na kumwamini Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima aanze na kumwamini nani? Kristo. Ukimwamini Kristo kama vile maandiko inavyosema, basi utapata huo uzima ndani yako, na neema ya Mungu itajazwa ndani yako, na utatumika kwa njia kubwa kwa neema ile. Mito ya maji ya uzima itabubujika kutoka ndani yako. Kwa hivyo, in another way, utakuwa mtu muhimu, utakuwa chombo cha kutegemewa, utakuwa kitu ambacho ni kiteule. Faith, kumwamini Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Kumwamini Kristo, na especially kumwamini kama vile Biblia inavyosema. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo kama kuna kitu tunastahili kulinda sana ni imani yetu, uhusiano wetu, uhusiano wako na Mungu. Hapo ndipo utajiri wako uliko. Kwa imani yako utajiri wote uko hapo. Mabadiliko yako kwa imani, ushindi uko kwa imani, mafanikio yako kwa imani. Bwana Yesu ainuliwe. Ukiangalia Matthew chapter 6 verse 33 inasema, seek is first the kingdom of God and his righteousness, and that righteousness, it is faith, because whoever believes is being cleansed by the word of God. Tusomee Matthew 6:33. It's good to understand all doors they are being opened from foundation of faith. Faith is very important for Christian. Yes.
Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 33.
Ndio.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ndio. Na hayo yote mtazidishiwa. Yohana 7:38 imetuambia amwaminie kama neno inavyosema kumuhusu. When you believe Jesus, believe Jesus the way Bible is says, the way Bible is speaking, that's the way of faith. Then Matthew inasema tafuta kwanza ufalme. Inamaanisha nini? Begin to invest in the Lord. If you want to see great things in your life, begin to invest in the Lord. Create time for God. Hallelujah. Mpe priority Mungu. Tengeneza wakati wa Mungu. Tafuta masaa ya Mungu. Tafuta masaa ya maombi. Tafuta masaa ya attendance. Make sure unasikiza neno. Invest as you can in the Lord for you to become greater. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu ukuu wote umefichwa kwa ufalme. Na ndio sababu Mathayo 6 inatuambia 33, tafuta ufalme kwanza na hayo mengi yote utapewa. Kwa nini Wakristo tunayakosa? Sababu hatujatafuta ufalme kwanza, tumetafuta pesa kwanza. Na kutafuta pesa sio kubaya, lakini create time ya Mungu, tengeneza muda wa kanisa, tengeneza muda wa Bible study, tengeneza muda, haleluya, wa kazi ya Bwana. Ni muhimu sana. Pamoja na kuwa tuna maudhaifu haya na yale, lakini kwa kujisacrifice tutaweza kutengeneza huo muda. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo ni muhimu sana uzingatie kutengeneza muda wa uhusiano wako na Mungu. Ni muhimu sana uzingatie.
Sababu ni kwa faida yako. Maandiko inasema hiyo vitu vingine yote utapewa, on the time utapewa. Na kwa hivyo ni muhimu sana kila Mkristo afahamu. Tuangalie kitabu cha Joshua 1 mstari wa 6, tuone, si mstari wa 6 ama wa 9, tuone vile Mungu ana advise Joshua, sababu ni muhimu sana. Biblia inapotuambia seek first the kingdom of God, the kingdom of God.
Kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8.
8.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
Yatafakari, napenda hiyo neno, yatafakari mchana na usiku. That means Joshua anatakiwa kukaa kwa hiyo tu. Na unajua sisi tunatafakari mambo mengi, especially generation hii.
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Haleluya. Hiyo ni jambo la pili, upate kuyatenda. Ya tatu,
Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
amepewa zawadi mbili kutokana na kutii hiyo. Jambo la kwanza naambiwa kitabu hiki kitafakari usiku na mchana. Na ikiwa